Watu watatu wamefariki ndani ya saa 24 zilizopita baada ya kusombwa na mafuriko na kufikisha idadi ya walioaga dunia kuwa 168 katika kipindi hiki cha maafa ya mafuriko.
Of the three deaths, what we have come to learn is that they were just taken over by moving water on their own movement.
Huku msimu wa Krismasi ukikaribia, wananchi wametahadharishwa dhidi ya kusafiri hasa katika maeneo yaliyoathirika na mvua kubwa. Na watakaoamua kusafiri wametakiwa wawe waangalifu, kwani mvua kubwa inatarajiwa kuanza kesho hadi katikati ya mwezi huu katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya Ziwa Victoria, Mlima Kenya, kusini mashariki mwa bonde la Ufa, pwani na magharibi.
Because when it rains and flash floods are still imminent, it may not be very safe to travel. Unless it is extremely necessary, it is advisable that we keep off these roads altogether until such a time when they are fully restored.
Kwa sasa makazi 109,033 yameharibika huku wakazi wa Tana River wakiendelea kuonywa kuwa watashuhudia mafuriko yatakayokatiza shughuli za uchukuzi.
The Coast Guards and the Kenya Navy are facilitating passenger movement on the cut-off section of the Lamu-Witu Road, particularly at Gamba in the Lango La Simba area.
Serikali imetangaza kuwa tayari imekarabati baadhi ya barabara zikiwemo za Isiolo kuelekea Garbatula, Modogashe kuelekea Wajir, Hola kuelekea Garseni.
Notably, the Modogashe Habaswein Road, where a convoy of trucks had been stuck for nearly 2 months, has now been fully restored by the Kenya National Highways Authority and is now passable.
Katika kaunti ya Lamu, visa 115 vya ugonjwa wa kipindupindu vimedhibitiwa.
Of the 115 reported cases, only 2 remain active at the Lamu Referral Hospital, with the rest either recovered or tested negative.
Wakati huo huo, serikali imetoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali kusaidia katika kuwasilisha msaada, ikidokeza kuwa tayari imewasilisha vyakula vya msaada na dawa katika maeneo yaliyoathirika. Harriet Chimea, K24.